Hilo mapema, waziri. Aha. Otherwise, jamani, tumeelewana, ninawashukuru sana. Tunakwenda kununua sasa hivi. Tunakwenda kununua korosho kwa bei iliyo nzuri, wananchi wetu wapate bei nzuri, na kama patakuwepo na issue ambayo ni very sensitive ambayo mnatakiwa ipate solution mapema, waziri yupo, naibu waziri yupo, katibu mkuu yupo, waziri mkuu yupo na mimi nipo. Mkiona mtu anawaombaomba rushwa huko ili kusudi ununue korosho mpaka ulipe rushwa, hilo wala usiestate, mjulishe haraka waziri mkuu yoyote. Hata akikuomba waziri mkuu mjulishe yeye, na mimi unanijulisha. Tunataka hii nchi iwe free from corruption. Nataka wafanyabiashara ninyi mfanye kazi yenu very free, asitokee mtu yoyote wa kukuomba hela huko. Fanya biashara, kwa sababu saa nyingine corruption nayo ni tatizo. Una kuhusu assurance, assurance is there, do business. Tanzania is the best country, politically stable, and we are really focused. We are after industrializations, so the assurance is there. What else you want?
Assurance is there, sir. I totally take your word, sir. That is why we are here.
That
Assurance is there. We have the confidence. But we want extra confidence from your side.
No, the extra confidence is supposed to be on your heart because my Aya, research ya bei ya korosho, research ya bei ya korosho. Nimemwona jamaa mmoja huwa ananiigiza igiza, sijui ndio huyu. Hebu nimpe basi azungumze kidogo, nione kama kweli sauti zinafanana.
Mafinga oye!
Si ndio huyu huyu? Ndio huyu huyu?
Ndio mimi hapa. Ndugu zangu wa Mafinga, kama nilivyowaeleza,
Basi simama kwenye gari hapo juu bana. Mafinga oye! Ulijuaje kama navaa kofia leo?
Ndugu zangu wa Mafinga, kwanza nimefurahishwa kweli kwa mapokezi haya ambayo mmenipokea kama rais. Mbunge wenu wa Mafinga mjini amezungumza mambo mengi, na nilikuwa nikimsubiria bwana nani huyu, bwana Mahmudu Mgimwa asingezungumzia barabara ile ya Mufindi, ningenyang'anya koti nikaenda nalo Mdaburo. Kwa hiyo ndugu zangu, kero zenu nimeweza kuzisikia kweli, lakini pia ndugu zangu, ningependa kuongea sana na nyinyi wa Tanzania, lakini bado nina ziara nyingi za kikazi kweli. La mwisho kabisa nimpongeze Bwana Ally Hapi, ni kijana mdogo kabisa tena mweupe. Umeweza kunitanulia ule uwanja wa ndege wa Nduli na zile Bombardier na zile chombo kwa hewa ambazo zimepita hapa sasa hivi zitakuwa zinashuka Iringa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Iringa, mnaweza mkapakia hata vile viumbo ukaja navyo Dar es Salaam. Kwa hiyo ndugu zangu, sasa tuache kupanda ungo, twendeni tukapande zile Bombardier. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Angomagu pale. Mungu wabariki waandishi wa habari, kamati ya ulinzi na usalama, pamoja na mkurugenzi wetu wa Mufindi uliyetupatia na mkuu wa wilaya Bwana Jamhuri William na Neto Ndilito anafanya kazi vizuri kweli.
Asante sana ndugu zangu.
Haya, asante sana, tumshangilie basi Magu huyu. Itabidi sasa nimwachie kazi hawa anafanya yeye mwenyewe. Mafinga oye! Ndugu zangu, ninawashukuru tena, na leo rafiki yangu huyu huwa namuona tu kwenye mtandao, lakini kumbe tunafanana fanana, ila mwenzangu ana mwanya. Ninawatakia kazi njema na Mungu awabariki sana. Asanteni sana ndugu zangu. This is the special opportunity God have given us. We are supposed to move together. We are supposed to consider the best issue of economic developments. We have no brothers. We have no fathers. We are supposed to move as Africans. Africa should move on their own. They are supposed to change the directions. We are supposed to focus according to our directions, according to our environments. That is the only way we can help our people. Nobody should come and say that he's there to save the problems of our people. We are the one, we leaders, we are supposed to change the directions as far as economic is concerned for our people. And the only solution is to move together by considering God is the one and the powerful to direct us in every direction. Your Excellency, I'm just trying to preach, but I can't reach you.
Well, fellow Africans, that is the speech of His Excellency President John Pombe Magufuli of Tanzania. So, his friends and fellow Africans that we heard, that is what we need our leader to be and to focus. Remember,
Iwe ni formal au informal, akaitumia kwenye different environment kusolve matatizo ya pale, yule ndiye anayeitwa educated. Nenda ukasome definition ya educated person. Kwa hiyo huyu ni msomi kuliko hata maprofesa, kwa sababu wameshindwa kusolve problem zao kwenye environment wanazotoka. Wataalamu mpo? Mainjinia hapa haihitaji integration na differential equations, ni brain. Unaweza ukakokotoa ukayajua yote maprism, mahyperbola, parabola yasikusaidie. Huyu mzee safi kabisa. Kwa hiyo maji hapa wanapata kijiji gani? Wa maji naye mwambie
Kijiji cha.
Wako wengine wanalalamika lalamika, wanasema tunawanyanyasa, sijui haki za binadamu, ati kwa sababu tunawatangaza hadharani. Kwa hiyo wao walikuwa na haki mno kuwaibia hadharani wa Tanzania. Waliwaibia Watanzania hadharani, lazima tuwatangaze hadharani. Mateso walioyapata Watanzania mamilioni kwa sababu ya kuibiwa na hawa wachache, lazima na wao waanze kupata hayo hayo mateso. Kwa hiyo kama ni haki za binadamu, ziko haki za binadamu tu kwa matajiri waliokuwa naiba. Haki za binadamu kwa hawa walioibiwa hakuna haki. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hawa wanaowatetea nao ni majipu, nao tutaanza kuwafuatilia kwa sababu ndugu zangu, haingii akilini watu wamelia kiasi hiki, halafu serikali inajaribu kuchukua hatua, mtu anasimama hadharani bila kuogopa na kuwatetea. Watu wamekufa kwa sababu ya hawa. Wapo watu wamekosa madawa hospitalini, wamekufa kwa sababu hizo fedha zililiwa na watu wengine. Nchi hii watu walikuwa wamefikia wengine pesa si kitu. Kwenye mabodi haya wamekuwa watu wanaondoka, badala ya kukaa Hata kwenye hoteli tu za Tanzania au kwenye ofisi zao wanakwenda kufanizia vikao vya bodi Ulaya. Ninyi viongozi wa CCM mnakaa kwenye miti kueneza sera na ilani ya CCM. Mnanyeshewa mvua na wananchi vijijini. Wao wanachukua ndege wanaenda Ulaya pamoja na bodi, kana kwamba hapa hakuna mahali pa kukaa. Wanakwenda Ulaya wanalipa mabilioni ya fedha ya wananchi wa maisha ya chini ambao mmekaa nao ninyi viongozi kwenye miti. Hata ukimtoa huyo, hata nikimsema hadharani wanasema hata nimefanya kosa. Lakini kwa bahati nzuri aliyewateua ni mimi na niliwataja hadharani. Sasa kwa nini wafurahi kutajwa hadharani siku ya kuteuliwa, wasitajwe hadharani siku ya kutumbuliwa? Kwa sababu hao ndio saizi yangu ninaotumbua. Kama ni mkurugenzi wa manispaa au wa wapi, nimemteua mimi. Wanasema hata apewe muda wa kujieleza. Ajieleze yeye, aliwapa muda wananchi aliokuwa wanawaibia kujieleza kwao. Kwa hiyo nataka niwahakikishie ndugu zangu wana CCM, si tutaendelea kusimama imara. Tunataka Tanzania iwe Tanzania yenye neema. Tanzania ni tajiri, ina kila kitu, ila pamekuwa na watu wachache ambao wameitumia vibaya sana nafasi zao. Tutahakikisha tunawashusha chini kwa nguvu zote, na ndio maana mmeona katika bajeti ya mwaka huu zaidi ya bilioni 29 zitapatikana, lakini 40% zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Tunataka twende mbele, yale tuliyoyaahidi kwenye ilani ya uchaguzi tuyatimize haraka, na uwezo huo tunao, lengo tunalo na nia tunayo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nipende niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa sapoti yenu kwa serikali yangu. Nimekuwa nikisikia maeneo mbalimbali mkitupongeza, mkitupa nguvu, muendelee hivyo. Sisi wenzenu tunafarijika na tunaona tuna wajibu kweli wa kutekeleza haya tunayotakiwa kuyatekeleza. Niwaombe tu viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sasa hivi kampeni zimeisha na nimesema yaliyopita si ndwele, basi tuanze hata kuzungukia katika maeneo yetu tukiwashukuru na kuwapongeza wananchi. Kila kiongozi katika mahali alipo akaisimamie serikali. Kwa kifupi, ninyi ndiyo serikali. Kiongozi yoyote mnayemuona kule hatimizi wajibu wake na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, huyo hatufai katika safari yetu ya kwenda mbele. Ninyi ndiyo mna kamati za siasa katika mikoa, ninyi ndio wenye viti wa kamati za siasa katika wilaya na katika matawi yenu na kadhalika, muwajadili. Na mimi napenda kuwaahidi hatutasita kuchukua hatua kwa wale mtakaoona hawafai. Tunataka viongozi wa serikali walioko kuanzia juu mpaka chini wajue Chama cha Mapinduzi kipo, na wajue kwamba serikali inayoongozwa sasa hivi ni ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka baada ya miaka 5 tutajua wengine watakaokuja, lakini kwa sasa hivi ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo watu lazima wafuate Chama cha Mapinduzi. Ni lazima ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkasimamie kero za wananchi, mkasikilize matatizo yao, mkawahusishe viongozi walioko kule wa serikali katika kutatua matatizo.
Mtu anapokuwa mama anasumbuliwa hata kiwanja au ardhi au hospitalini au huduma yake yoyote, akinyanyaswa na halmashauri au na chombo chochote au hata na katibu tarafa, lawama zitaturudia sisi Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao hakuna kitu kingine wanachokijua bali ni Chama cha Mapinduzi. Akitukanwa, akinyanyaswa, hata kama ni hospitalini, akitoka kule atasema ni Chama cha Mapinduzi. Sasa tusibebe dhambi ya kuwalinda wabaya ambao wako kule, hata kama ni watendaji wa serikali. Nataka kuwahakikishia ndugu zangu wana CCM, sisi tuko pamoja na ninyi, tutafanya kazi kwa kushirikiana na chama chetu, twende mbele. Ninafahamu zipo changamoto, lakini na uhakika Mungu yupo, ishara changamoto zitaisha. Chama kinaweza kikaanza kujipanga kwa kuanzisha miradi, na kuwa na miradi hakuna ubaya, lakini tuwape miradi wale ambao wanaweza wakakisimamia kweli. Haiwezekani nchi kama Tanzania kile unachogusa kipo. Ukienda Nachingwea kule kuna graphite, madini ambayo yanafuata diamond. Dhahabu ipo, diamond ipo, titanium ipo, coal ipo, cobalt ipo, tanzanite ipo. Zungumza chochote kipo Tanzania. Tanzania hii ina maziwa 21. Kukaribishana tena, na hasa kwa sababu sasa nimeshajua kwamba nikikaribisha watu wanakuja. Kwa hiyo na mimi nasubiri siku mkifungua nije nishiriki pamoja huko kwa pamoja katika kusherehekea na ninyi. Baada ya kusema haya, Kaimu Mufti na ndugu viongozi, ninawashukuru sana, asanteni sana na Mungu awabariki sana. Nawatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mungu aendelee kubariki maombi yenu na msamaha wake utufikie sisi wote. Asanteni sana.
In your light, but how I wish you.
Wakiwa wenye nguvu. Lakini katika wenye nguvu mmoja pia Mzee Kikwete anaonekana kuwa kijana zaidi kuliko hata mimi, japokuwa yeye ananizidi umri. Hii inanifanya nitamani sana muda wangu wa kustaafu ufike mapema ili nirudi kuwa kijana kama alivyo Mzee Kikwete. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tulivyosikia, siku kama ya leo tarehe 12 Novemba